Yes, wapenzi wafuatiliaji wa Magu Online TV, kama kawaida, juzi niliwaambia kwamba kwa sasa tuna vipindi vya Magu Online Tour. Kipindi chetu sisi ni cha kutembelea vijana wajasiriamali ambao wanapambana kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Juzi kati niliona, hisi mlifuatilia vizuri, mliona tulitembelea mjasiriamali mmoja kijana anayejitafuta katika swala zima la uuzaji wa nguo, lakini leo tukasema sasa tumtembelee kijana mwingine ambaye naye anajitafuta na yuko vizuri miongoni mwa vijana wanaopatikana hapa hapa wilayani Magu. Tutaongea naye, atajitambulisha yeye anaitwa nani, anafanya nini katika swala zima la kujitafuta. Habari yako?
Salama kaka, kwema.
Hebu unaweza ukajitambulisha kwa watazamaji wa Magu Online TV ili wakujue wewe ni nani?
Sawa. Kwa jina naitwa Lamia Hassani, ni kijana anapatikana hapa wilayani, najishughulisha na uuzaji wa vifaa vya umeme, lakini vile vile nafanya tenda za kusupply kwenye taasisi mbalimbali hivi hivi vifaa vya umeme.
Jina maarufu labda wewe unaweza kukuta jina lako, lakini mtu labda anataka kutafute wewe kama wewe au aitafute ofisi, labda nickname ya ofisi, unaitwa inatumika jina gani?
Ofisi yetu ni Epama Investment.
Okay.
Tuko hapa stendi ya mabasi, lakini vile vile tuna karakana ipo opposite na kituo cha mafuta cha Bukula. Yeah.
Sana sana kwa wale wateja ambao wangepata kukujua kiundani zaidi kwamba unauza vifaa vya umeme, lakini vifaa vya umeme vinatofautiana. Kuna mwingine anaweza akakuuliza labda ile mambo ya waya tu au mambo ya taa na nini. Unaweza ukafafanua kidogo baadhi ya vifaa vinavyoweza kupatikana ofisini kwenu?
Sawa, vifaa ambavyo tunaviuza ni vifaa vyote vinavyofanyiwa wiring kwenye nyumba, kuanzia main switch, wires, switch, bulb, holders, vitu vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya wiring ya nyumba.
Mfano mimi nimejenga nyumba.
Ndio.
Sasa nimefikia katika kile kiwango cha kupiga wiring. Je, nikifika labda ofisini kwenu na uwezo wa kupata hiyo huduma?
Ya, ukifika ofisini kwetu tunao vijana, tunao mafundi zaidi ya wawili ambao tunaishi nao hapa ofisini na wanafanya kazi. Kwa hiyo ukishafika ofisini tutakupa fundi, utaenda naye site. Kitu cha kwanza atakachokifanya ni makadirio ya vifaa, na zaidi kwa sasa tunatumia uhalisia, tunatumia tape measure kupima. Yaani kama ni waya tunapokuambia ni mita 20 tunazipima. Kwa hiyo mafundi anachukua notebook na kalamu, anaorodhesha vifaa vyote, lakini vile vile anakupa ushauri wa kitaalamu kwamba kulingana na nyumba yako tumia main switch ya kampuni fulani ya njia sita, njia tatu au njia mbili kulingana na matumizi na nyumba jinsi ilivyo.
Mfano mtu yuko nje ya wilaya au hata nje ya mkoa kabisa.
Ndio, ndio.
Je, nyie mna uwezo wa kwenda kufanya kazi katika eneo hilo?
Uwezo upo endapo tutakapofikia makubaliano. Huwa tunafanya, tunaenda mfano tulikuwa tuna kazi juzi tunamalizia hapa Simiyu, tunafanya.
Okay.
Kwa hiyo hata ikiwa wapi tunafanya, endapo tu tukifikia makubaliano tunafanya.
Hebu nikuulize swali la uzushi. Ni kitu gani ambacho sana sana huwa kinakuudhi kwa wateja wako?
Changamoto kubwa nafikiri ni unajua, katika biashara kuna muda tunaaminiana. Sasa mteja unamwamini, lakini unaweza ukamkopesha anapokuja ofisini, mkakubaliana kwamba vifaa labda vya kiasi fulani, akalipa. Kutokana na kuaminiana, anaahidi labda mwisho wa mwezi nitaleta kiasi kilichobaki.
Nitaleta hela. Ndio.
Sasa mteja ukishamfanyia kazi anaingia mitini. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Sasa changamoto hii imetupelekea mpaka tusiamini tena wateja, yani tufanye kazi za keshi tu, alafu tunaachana.
Okay. Yes, wapenzi wafuatiliaji wa Magu Online TV, huyu kama alivyojitambulisha kwa jina maarufu la ofisi inaitwa Epama Investment. Ni ofisi ambayo inajishughulisha na swala zima la vifaa vya umeme, lakini si hivyo tu, hawa wanaweza wakafanya ile wiring kwa wale ambao mnafanya mambo ya mnajenga, niseme kwa ufupi, basi unaweza ukafika hapa ni Magu mkabala na Victoria, hoteli ya Victoria, ukiwa unatokea upande wa Posta mkono wa kulia, kama unatokea Posta mkono wa kushoto, unaweza ukafika hapo ofisini, utapata mafundi wazuri, wana taa nzuri, vifaa vizuri, ambao utapata huduma ambazo zinaaminika, sio wale mafundi unafanyiwa wiring, Siku mbili tu short. Kwa hiyo unaweza ukafika hapo ukapata huduma ambazo zinaeleweka. Ni kijana ambao ukiangalia umri wake ni ule mdogo sana, lakini mambo anayoyafanya ni makubwa sana. Labda mimi ningependa kuchukua nafasi kidogo ya kukuuliza swali.
Ndio.
Unawashauri nini wale vijana ambao aidha amemaliza chuo, najua na umesoma, lakini umeamua kuingia kwenye swala la kibiashara, aidha wakati unasubiria ajira au ni maamuzi yako wewe mwenyewe ulivyofanya, lakini unawashauri vipi wale vijana ambao mpaka sasa kamaliza chuo ila amekaa nasubiri ajira? Unatoa ushauri gani?
Ushauri hapo, cha kwanza mimi niseme kwamba ni kukubaliana na uhalisia. Unapokubaliana na uhalisia kwamba mimi nimemaliza chuo, labda let's say umesoma kozi fulani, lakini ukastadi soko la hiyo kozi ukagundua kwamba hainilipi, aidha niajiriwe serikalini. Unakubaliana na ule uhalisia kulingana na mazingira. Ukishakubaliana na ule uhalisia, unapambana, unaangalia kitu cha kufanya kulingana na eneo linalokuzunguka. Unafanya, lakini unapofanya unafanya kwa ubora. Msomi anapofanya kitu chake kitajulikana tu kwamba anaboresha zaidi.
Anaboresha zaidi,
Unaweza ukakuta kuna watu wana migahawa, wewe ukaanzisha mgahawa wako, lakini ule mgahawa ukawa na standard, ukawa bora zaidi.
kwa bora zaidi ya
Unaona? Kwa hiyo ukifanya kwa standard utapata wateja, wateja utajiajiri, ukishajiajiri utapata riziki. Lakini kitu kingine ni uaminifu. Haya maisha yote yanahitaji kuwa na uaminifu wa kiwango cha juu sana, kwa sababu kesho yetu hatuijui.
kweli.
Unaweza ukawa na mgahawa, lakini ule mgahawa ukakutana na mtu yule akakuamini, akagundua kwamba wewe una uwezo na uwezo wa kusimamia na wazo lako ni bora, lakini hauna rasilimali fedha.
Okay.
Kupitia hicho kugundua hauna rasilimali fedha, akaamua kuwekeza na kuwekeza.
Akaamua kuwekeza pale ili mwingie hata partnership na nini
Kuna mwingine anawekeza ili naye apate faida, lakini mwingine anatoa msaada.
ya ni kweli.
Anayetoa ili mwekeze yote naye apate faida, anaweza siwe anapatikana eneo lile. Sasa anapokuamini wewe, inalazimika wewe uwe mwaminifu ili na yeye apate pasenti kutokana na kile alichokiwekeza.
Kuwekeza.
Ukiwa mwaminifu akapata yeye faida na wewe ukapata faida, utaenda utaenda, mwisho wa siku uko juu.
Sasa utajikuta uko juu zaidi.
Unaona?
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna mfano mwingine, kuna hawa vijana wanaofanya kazi za usafirishaji maarufu kama bodaboda. Mtu amemaliza chuo, hana mtaji, anapata mtu ambaye anampa mkataba wa kwa ajili ya pikipiki, anapiga kazi, anapiga kazi.
Mkataba.
Sasa ukiwa mwaminifu ukafanya kazi kwa weledi, ukarudisha marejesho, ukamaliza mkataba, ile pikipiki inakuwa ya kwako, wewe unaendelea na pikipiki yako. Lakini usipokuwa mwaminifu, utapoteza pikipiki na uaminifu utaisha, utakosa mtu wa kufanya naye kazi.
Utapoteza pikipiki na uaminifu pia. Ni kweli. Yes, wafuatiliaji wa Magu Online TV, nahisi ameongea kiundani zaidi, ameelezea vizuri lakini lengo kubwa ni kuangalia sisi kama vijana tunafanyaje, tunapambana vipi.
Ndivyo
Soko sasa hivi limehamia mtandaoni, Kwa ndio maana unaona tunakuwa tunapambana, tunaangalia jinsi ya kufanya ili tuweze kuangalia kama tunaweza tukafika pale tunapopahitaji kwenda. Hii ni Magu Online TV. Unapatikana katika mitandao ya kijamii kwa majina yapi?
ndiyo napatikana.
Ili unajua kuna mtu mwingine anaweza akatamani sana kutafuta kupitia mitandao ya kijamii.
Sawa, tukianza na mtandao mama WhatsApp unapatikana kwa namba ya 0753658446 utanipata. Lakini kwa mitandao ya kijamii mingine mfano Instagram napatikana kwa jina la Lamia Hassani au Salamia, utanipata kwa urahisi sana kwa ajili ya kazi hizo nilizoziorodhesha hapo mwanzo.
TikTok
TikTok Salamia vile vile, japo
sio sana, Facebook.
sio sana. Facebook pia sio sana.
Lakini unajua kwamba sasa hivi mambo mengi sana yako mtandaoni.
Ya, ni kweli.
Kwa jaribu kuongeza utaratibu wa mtandaoni, kwa sababu vitu vingi sasa hivi soko kubwa sana liko mtandaoni.
Sawa.
Basi kama nilivyoelewesha, huyu anaitwa Epama Investment, jina maarufu la ofisi. Kwa hiyo wale wazee wa wiring, umejenga nyumba yako, unataka kufanyia wiring ya standard kisomi zaidi, fika hapa Magu au wasiliana naye kwa namba alizozitaja pale, ili uweze kuongea naye biashara, ili mambo yaende vizuri. Wapo wengi wanaofanya wiring, lakini je, wiring zina standard? Nyumba yako una uhakika itakuwa na usalama? Hilo ndo swali linalotusumbua sana. Kufanya wiring wapo wengi sana, lakini kuna ile wiring kulingana na nyumba ulionayo.
Ili kuepusha na hizo shoti za kila siku mpaka kuunguza nyumba. Nyumba umeijenga kwa milioni 20 mpaka 30, inakuja kuunguzwa kwa kitu kidogo tu, kwa sababu ulitafuta fundi wa bei ndogo ili wewe aweze kufanyia wiring, kumbe kaweka waya ambazo hazina uwezo.
Sahihi.
Kuna watu wanaweza kuwekea waya za kawaida ambazo huwezi kutumia friji yenye uwezo mkubwa, huwezi kutumia jiko la umeme, mwisho wa siku kuweka ndo zile shoti zinatokea, inaleta athari nyingine.
Sahihi.
Hii ni Magu Online TV katika kipindi cha Magu Online Tour. Tuko pamoja, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Magu Online TV. Karibuni sana.